Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna. Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna. Hosanna limango.
Wa kumaliza vita Israeli,
Because he finished the responsibility of finishing war in Israel,
akatafuta kufanya mapenzi ya watu
he now wanted to do people's will to build the temple.
kujenga hekalu. Mungu akamkatalia.
God denied him.
Lakini mimi ningekuwa Daudi,
But if I could be David,
ba pastor, eske ungekatala jenga hii kanisa?
pastors, could you refuse to build this church?
Tuseme tu kweli.
Let us be honest.
Mali yote ilikuwa,
Wealth was there.
vifaa vyote vya kujenga vilikuwa, hakuna vitu.
Equipment of building were available. No war.
Anakamata wajibu wa kujenga.
He got the responsibility of constructing.
Mungu akamkatalia.
God denied him that responsibility.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Lengo la Mungu kumwita Daudi haikukuwa kujenga.
The purpose of God calling David, it was not to build.
Haikukuwa kujenga.
It was not to build.
Mama, baba, hautafanya vyote.
Mom, Dad, you won't do everything.
Utafanya nusu na wenyewe watakufuata watafanya nusu.
You will do a half. And those who come after you will do a half.
Na dunia inaendelea.
And the world will continue.
Hautakuwa muhimu kwa wote.
You want to be important to all.
Kuko wenyewe utapendeza, hapana wenyewe utachukiza.
There are those that you will please, and those that you will offend.
Na wale wenyewe utachukiza, hapana kwa makusudi, lakini pardon,
And those that you offend, not by your willing,
tu watakuwa tu.
because they will always be there.
Sasa ba mingi wanataka jua anakataliwa, maana yake mtu wa bure kudunia. Hauko wa bure, lakini kuko lengo lenye Mungu alitia pale, utatimiza tu.
There are certain people, when they think they are rejected in this world, they think they are amazing.
Hapa na kibale unaweza kosa vale, lakini acha muda ipite, utoke tu na kibale ufike pale, utatimiza lengo.
Here you may lack value. But let time pass and just leave the kibale and reach there. You will accomplish your responsibilities.
Ngoja niwapatie mfano wa pili.
Let me give you a second example.
Danieli alitoka Yerusalemu,
Daniel, he left Jerusalem.
jamaa yake haimjui, bakuhani wengine hawamjui, hata kichezo ya unabii alikuwa hana.
His family never knew about it. The priest never knew it. Even something very small of prophecy, he had not.
Lakini wakati alifika Babeli,
But when he reached in Babel,
na wewe haujatimiza wajibu, jua haujaingia mu saison yako.
you haven't accomplished your duty because you haven't entered your season.
Aha, mimi naambia mtu mmoja, mena saison yako inafika sasa.
I'm telling someone your season has now approached.
Hii ni saison ya hawa, na wewe saison yako inakuya.
And this is the season of these people. Also, your season is approaching.
Probleme ni saison.
The problem is the season.
Wakati yako ikafika na utabriller.
When your time comes, you also will move higher.
Na utabriller.
You also shine.
Utatimiza wajibu.
You accomplish your duty.
Ngoja niende kumiti sasa.
Let me go to the trees now.
Miti.
Trees.
Hii miti nayo ni ya maajabu.
These trees are also amazing.
Kama miti ilikosa mfalme ae.
How did the trees lack a king?
Lakini pale yule wanaeleza vizuri.
But they are on top, they are describing it very well.
Nianze fuatilia na pale yule.
Should I begin from up?
Ya Gideoni.
It's a story about Gideon.
Gideoni mwenyewe mnasikia kama wanahubiri.
The Gideon you always hear they preach about.
Alizala watoto kenda.
He gave birth to 9 children.
Na wale watoto kenda wakaishi vizuri.
And those 9 children, they lived peacefully.
Sasa mmoja mwa wale watoto kenda akaua wenzake wote.
Now one among those 9 children killed his brothers,
Akaua mandugu yake wote.
killed all his relatives.
Na mtoto wake wa mwisho ambao anamuita Yotamu akakimbia, akaenda jificha.
And the last kid, who was called Yotam, ran away. He went in refuge.
Mimi nataka mtu mmoja, kujificha haiko kuogopa, lakini kujificha ni kutimiza wajibu wako kwa Mungu juu upendeze wanadamu.
I want to create someone. To hide yourself is not safe, but hiding yourself, it is to do your duty to God so that you may please people.
Iko sawa, kuna mwenye anasikia.
Maybe you haven't heard me very well.
Kukimbia haiko kukosa nguvu.
Running is not being coward, because Elijah ran away.
Juu Elia alikimbia, alienda kumvaa kashtwa.
He went and hid himself.
Sasa mwenyewe iko mvaa kashtwa.
Now someone is hiding himself.
Merci, niko nafika pale. Musa alikimbia.
Moses, he ran.
Musa mwenyewe mnaisikia Musa alikimbia akaenda mpaka Midiani, akaenda mpaka Midiani, alikimbia.
The Moses you normally hear, he ran. He went up to Midian. He went up to Midian. He ran.
Yesu mwenyewe na alikimbia.
Jesus himself, he also ran.
Amen. Kwa hiyo bandugu, kuko wakati wa baba na wamama, haiko kupigana kwanza njo kukuwa mshindi, lakini mshindi ni ule mwenyewe anaelewa wajibu wake.
Now, brethren, there is a time where brother, fathers and mothers, we don't need to fight to be a conqueror. But a conqueror is someone who understands his responsibility and says, it's not time for fighting, it is time to run.
Anasema hivi, haiko wakati wa kupigana, ni wakati ya mbio. Akakimbia, kimbia, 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 kwa sababu haiko wakati ya vita.
He ran. He ran, because it's not time for war.
Kimbia.
Run.
Yusufu
Joseph,
alikimbia, walimshika, akaacha hata nguo ya kuombea na wewe.
he ran. They captured him. He left even clothes. I will also tell you, you run.
Kimbia, kimbia.
You run.
Yothani akakimbia, grand frère yake Kade
Jotham ran away. His brother, the last born, the firstborn, killed all of them.
anaua wote. Sasa huyu Yotamu akakimbia, kwenye alikimbia, akakimbia kwa Sisera.
Now this Jotham, he ran. Where he went? He met the Shishak.
Sasa wale Sisera wakaona grand frère yake ya ule mwenye aliua ndugu yake anakuya, anawaambia bolinga bolinga te, niko mfalme wenu.
Now this Shishak, they saw his elder brother, or the one who killed his brother, coming and tell them, want it or not, I'm your king.
Yotamu akasikia hizi habari, akaenda mwaita hivi, njoo kwenye tulisoma sasa.
Jotham heard this news. He went to this nation. That is where we read now.
Akawakatia mezali, akawaambia hivi, miti ilitafuta mfalme, kisha hii miti ikaenda kumiti enzayo.
He gave them a parable. He told them that trees wanted a king. Now these trees, they went to their fellow trees.
Biblia inasema hivi, Profeta Moizi anatabiri, anasema msiku zijazo Bwana atachipukiza nabii katikati yenu, naye mtamsikiliza.
The Bible says, Prophet Moses prophesied that in the coming days, the sun will bring forth to among you and to listen to him.
Hii miti nayo ikaendea mti wa mzeituni mpaka mafuta, akalipaka mafuta.
These trees now, they went to fellow tree. It's because the Holy Spirit has anointed with oil, has anointed
Amen. Kwa hiyo mafuta kwanza ndio ses, ndio potentialite, ndio utajiri, ndio bote.
through this oil. First of all, that was the riches, that was the potential, that was the riches, that was the beauty.
Na kila mtu niwaambie, haiko na kizuri chake.
And everyone, let me tell you this, has its own goodness.
Hauwezi kuwa mbaya tu na unakosa vyote.
You can't be bad and you lack everything.
Mungu hawezi kufanya ile
God cannot make that mistake.
akuime hata kadogo.
Giving even something good, no, it can't happen.
Hakuna. Atakuima sura, atakuima bunene, lakini anakupatia domo.
He will not give you a face. He will not give you fatness, but will give you a mouth to speak.
Domo.
A gossiper.
Atakuima vyote, anakuima vyote,
He will not give you everything, but will give you shortness.
lakini anakupatia mfupi. Ile mfupi itakusaidia kwa sisi mwambia hapa.
That shortness will help you. I've never told you about it here.
Hawezi kupatia vyote na hawezi kuima vyote.
He cannot give you everything.
Ndio Mungu.
I cannot lack you to give anything.
Amen.
That is God.
Hawezi akakupatia vyote na hawezi akakuima vyote.
He can't give you everything, and he can't lack you to give anything.
Njia nini?
Why?
Uko na kakitu kamoja na wewe utaintimidaka nako.
So that you may have something small that will be intimidating people with.
Mzeituni Mungu akampatia mafuta.
The olive tree, God gives the olive oil.
Mumiti yote mzeituni hapa ndio ilikuwa inatoa mafuta.
Among all the trees, the olive was produced the olive oil.
Na hii mafuta ilikuwa faida kwa kwanza kwa hii mti, pili kwa Mungu.
And this oil, it was of good importance to this tree. Secondly, to God.
Watu wanatukuza Mungu kupitia hii mafuta, na watu wanatukuzwa na watu kupitia hii mafuta.
People were honoring God through this oil. And people were being honored by people through this olive oil.
Mama, baba, kosa vyote, lakini ukuwe na ujue kile kenye Mungu alikuitia kufanya.
Mama and father, not everything. But you should be knowing what God you are born to do in this world.
Ujue kile kenye Mungu alikuitia kufanya.
You know what God called upon you to do.
Basi
That is only the thing.
mimi nasemaka hivi,
I always say this.
kama Mungu anaweza nipatia don saa ya Aaron,
If God may give me the gift like Aaron,
macho Mungu anapenda tupigane na Aaron,
that means God wants us to fight with Aaron.
lakini Mungu wa rehema na upendo atanipatia yangu Particularité yangu yenye itasaidia Aaron, na atapatia Aaron particularité yake yenye itanisaidia.
But God of grace and love He'll give me in particular that will help Aaron. I also give Aaron his particular that will also help.
Nikaelewa sasa na kuwa faida kwa Mungu na kwake.
I understood I will be of value to God and to you.
Mnaweza mimi naweza fanya sana yale wanafanya.
Do you think I can do what like Aaron does?
Hata niguse dawa siwezi fanya yale.
Even if I go to the witch doctors, I can't do what he does.
Na zangu na wewe siwezi fanya vile unafanya.
Even Zanzu, even you. I can't do what you do.
Lakini Mungu alituita pamoja nielewe ya kwamba kutimiza wajibu wangu ni kujua lile lenye Mungu alinitia kufanya
But God got us together to understand, to fulfill my responsibility, is to know what God has called me to do, so that I may please Him.
ili nipendeze. Hii mafuta yenye ni faida kwa Mungu na wanadamu.
This oil that is of value to God and to human beings.
Niko sema juu ya mafuta.
I'm talking about oil.
Hapana, mwenyewe anajipakana mafuta hawamkamataki ovyo ovyo.
Not the one who smears oil. You can't come to that person easily.
Mwenyewe kama anajipakana mafuta anatelezaka.
Someone was smearing himself oil, they always say, when you smear yourself oil, you don't grow old.
Mwenyewe anajipakana mafuta hazeekake ovyo ovyo. Mwenyewe anajipakana mafuta anakuwa na merameta kila itwapo leo, hata hana pesa leo tunalifuta, utamwona kama iko bien.
The one who smears oil always shine every day. Even if you don't have money, but if you have oil, you will see that you are good.
Hata alilala njala, kama iko na mafuta utamwona iko bien.
Even if you have but if you have oil, and you look good.
Mafuta.
Oil.
Siwezi develope mafuta.
No, I can't develop oil.
Tu mafuta ukipakana mafuta
Because if they smear you oil, you're different with others.
uko tofauti na wewe. Miti inakuya kwa mzeituni,
Trees come to olive oil, olive tree.
kuya uende tutawala.
You come and rule us.
Mzeituni anawaambia, niache hii mafuta, niache hii mafuta niende kutawala?
Olive tree looked at me. Should I leave this oil? Should I leave this oil to go and reign?
Toka pale,
Go there.
jua chenye uko nacho.
Know what you have.
Naboti alijua
And all of it. Naboth knew
hii shamba baba aliniachia, njoo mafuta yako, njoo utajiri wako.
this farm that left for me. That is my oil. That is my riches.
Mfalme akawa anakuambia Naboti, niuzishe hii shamba.
The king came and told Naboth, you sell me this garden.
Naboti anasema no, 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 no.
Naboth said, no, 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 no. I won't sell it.
Sitakuuzisha. Mfalme anasema hivi, unakatala.
The king said, you refuse.
Akatoka pale kolalia, akaenda kwa Yezebeli.
He went there and he went to Jezebel.
Yezebeli wakati alimuona, akamuuliza mfalme, mbona unalia?
When Jezebel saw him, he asked the king, why are you crying?
Mbona nyuso yako inakuwa hivi?
Why is your face like this?
Mfalme akamwambia mke wake, ni juu ya Naboti alinikatalia.
The king told the wife, it's because of Naboth. He has refused.
Yezebeli akamwambia, ile tu Bwana kuonyesha, tutamuua.
Jezebel told him, only that I will show you. We shall kill you.
Samuel uwe, lakini acha nibakie na Yesu wangu, acha nibakie na Yesu wangu.
At least you kill me. But I should remain with my Jesus. I should remain with my Jesus.
Watu wengi biko nauzisha hata na baraka zao, baraka zao wanaziuzisha juu ya msosi, chakula tu, juu ya mavazi tu, juu ya vitu tu, anauzisha.
A lot of people, they're even selling their blessings. They are selling their blessings because of food, because of clothes, because of material. You sell.
Watu wengi washakuwa kama Esau,
Many people become like Esau.
juu ya mchuzi tu, tena ilikuwa mai ya maragi,
Because of sauce, even oil, water from beans.
mai ya maragi juu ya njala, anauzisha, anasema hii mkubwa itanifalia nini?
Water from beans because of hunger. He said, this emptiness won't do me anything.
Mungu alishakupatia utajiri, alijua ujue kama uko na ile utajiri, aujue kama uko na ile utajiri.
God richness, but you don't know that you have that richness. You don't know that you have that richness.
Lakini leo Mungu amenituma nikwambie, kataa kujichafua, kwa sababu wewe ni faida kwa Mungu.
But today God has called me to tell you, refuse that yourself. Because you are of value to God.
Ukisha kuwa faida kwa Mungu, utakuwa faida kwa watu.
But after being valuable to God, you be valuable to people.
Kwambia kwa mwanzo, shida ni kwamba tunatafuta kuwa faida kwa watu na hatuko faida kwa Mungu.
I tell you at the beginning, the problem is that you only want to be valuable to people, but you don't want to be of value to God.
Mwenyewe ni faida kwa Mungu, siku zinaweza pita, lakini siku yake iko moja.
Someone is of value to God. Days may pass. Your day is one day.
Mwenyewe ni faida kwa Mungu, miaka inaweza pita, lakini siku yake moja.
Someone of value to God. Years may pass. There is only one day.
Mwenyewe ni faida kwa Mungu hawezi kufa bila kutimiza lengo ambao Mungu alimuitia kufanya.
Someone is of value to God. He will not die without fulfilling the purpose why God called them to do.
Hautakufa.
You won't die.
Kama unatafuta kuwa na uhusiano na Mungu, kujua vile vile Mungu alikuitia kufanya,
If you want to have a good relationship with God, to know what God called you to do,
ukaelewa, basi Tabita Dorcas
if you understand, that is it.
Tabitha Dorcas.
Hakukuwa evangelist, hakukuwa pastor, hata diacre hakuwa diacre.
She was not an evangelist. She was not a pastor. Not even a deacon.
Alikuwa mshona sema, mshona tu,
She was a tailor. A simple tailor.
kwa sababu alijua hii ndio wajibu wangu, nitakuwa faida kwa Mungu na kwa watu.
Because she knew this is my responsibility. I'll be of value to God and to people.
Akakufa kwa sababu kila mtu anaweza pitia ile njia, lakini Mungu akasema huyu atafufuka kwa sababu alifanya wajibu wake.
She died because everyone will pass through that way. But God said that one will resurrect because she did her responsibilities.
Kuwa faida kwa Mungu na kwa watu, sino utadanganyia ni pepo ya mauti, lakini haitakuwa pepo ya mauti.
Be of value to God and to people. If not, you will lie to the spirit of death. But it won't be the spirit of death.
Mwenye wewe atakuvuna haraka,
Where you will be harvested, you get harvested quickly.
atakuvuna haraka. Hakuna chenye uko unafanya.
Because there is nothing that are doing.
Sasa shemasi wanakuya koropo,
When the ushers come to mop here,
banakuya tosha mchafu
they always come to remove that that is meaningless here.
mwenyewe hauna maana huko, lakini ili hakuna hata kama viko mapepo hawezi kuwa koropa, wanatosha ili huo.
But these flowers, even if they have evil spirits, they can't come and mop and they throw these flowers away.
Juu ya nini? Juu ya nini?
Because why?
Iko imana.
It is meaningful.
Na kulapia mbele za Mungu.
I'm swearing before you to God.
Kama uko mpango wa Mungu, uko nafanya.
If you're in the plan of God,